Ladies and gentlemen, welcome once again kwenye Unplugged na mimi ni Jacqueline 14, they call me the B.O.B., the best of both male and female as long as I'm the one who's talking. Na leo kwenye michezo nimekuletea tetesi za usajili ambapo mshambulizi wa Tottenham Harry Kane mwenye umri wa miaka 29 anataka kujiunga na Bayern Munich ambayo ofa yake ina ufunguzi wa klabu hiyo ya Ujerumani ya pauni milioni 60 pamoja na nyongeza kuwa nahodha huyo wa Uingereza imeonekana kuwa ni ya chini sana na wanahitaji kupata angalau pauni milioni 100 ili kupata nafasi ya kukamilisha mpango huo. Nao Arsenal wamewasilisha ofa ya tatu kwa kiungo wa kati wa West Ham na England Declan Rice ambaye ana umri wa miaka 24, huku ofa hiyo ikijumuisha pauni milioni 100 na nyongeza zaidi ya pauni milioni 5. Na wakati huo kipa wa Hispania David De Gea mwenye umri wa miaka 32 alitia saini ya kurefusha mkataba na Manchester United, lakini klabu hiyo ya Old Trafford iliunga mkono mpango huo na badala yake imempa mshahara mdogo kuliko ilivyokuwa awali. To the next side, Liverpool wapo tayari kushindana na Real Madrid katika kujaribu kumsajili forward wa Paris Saint-Germain Mfaransa Kylian Mbappe namba 24 kwa dau la zaidi ya euro milioni 300, ambapo ni kulingana na wakala wa FIFA Marco Cardamone. Kunako upande mwingine, Inter Milan wamejiandaa kuwasilisha ombi jipya la kumnunua kwa mkopo mshambuliaji wa Chelsea na Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 30 na chaguo la pauni milioni 25.8 ili kumnunua mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia Arsenal wanakaribia kuwasajili beki wa Ajax na Uholanzi Jurrien Timber mwenye umri wa miaka 22 na mshambuliaji wa Chelsea na Ujerumani Kai Havertz mwenye umri wa miaka 24. Manchester United haijakaa mbali baada ya kutia nia ya kumsajili kiungo wa kati wa Barcelona Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 26, huku Bayern Munich pia ikichunguza uwezekano wa kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Uholanzi. Klabu ya West Ham pia iko kwenye mazungumzo na Juventus kuhusu mkataba wa kudumu wa kumnunua kiungo wa kati wa Uswizi yani Denis Zakaria. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 26 aliyeitumikia Chelsea msimu uliopita kwa mkopo. Brighton bado hawajapokea ofa zozote kwa kiungo wa Ecuador Moises mwenye umri wa miaka 25 na wanamtaka kiungo wa kati wa Ajax na Ghana Mohamed Kudus ambaye ana umri wa miaka 22. Tumalizie na hili kutoka Liverpool na Newcastle United ambazo ni miongoni mwa klabu za ligi za Premier zinazomtazama forward wa Juventus mwenye thamani ya pauni ya milioni 51, yani Federico Chiesa mwenye umri wa miaka 25. Kufikia hapo nimemaliza na wewe kwenye tetesi hizi za usajili. Endelea kuwa na mimi kupitia BILLIONAIRE TV. Mimi ni Jacqueline 14, they call me the B.O.B., yani the best of both male and female as long as I'm the one who's talking.